Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch, Zuchu na wanawake wengine kadha wa kadha wameingia katika kinyang'anyiro kwa namna moja ama nyingine. Kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Diamond amechaguliwa mke, au sio? Amechaguliwa mke na mama yake mzazi. Na unaambiwa kwamba sasa hivi Diamond ni kama hawezi au sio? Yani Diamond hawezi kukataa maoni ya mama yake, yani mtazamo wa mama yake, kwa sababu hawezi kufanya chochote bila mama yake kukubali. Kwa ndo kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba huyu Diamond ni kama anakuja kuoa Tanasha. Sasa unaambiwa kwamba mama Dangote akizungumza kitu Diamond hawezi kukataa, au sio? Na tunaona sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kupewa baraka zote na mama yake kwamba sasa hivi ni muda sasa wa Diamond kutulia, kwa sababu akitizama ni kwamba matukio yako mengi sana, na jinsi ambavyo unaambiwa ni kwamba Diamond yeye alikuwa anataka Zuchu, lakini mama Dangote amesema kwamba haiwezekani. Unanisikiliza mimi au unamsikiliza nani? Mimi ndio mama yako, ndio nimekuchagulia. Kwa hiyo Tanasha Donna from 254 Kenya, au sio? Inaonekana ana nafasi kubwa mno. Ana nafasi kubwa sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ndio unaambiwa kwamba ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye anayefanania zaidi na Diamond Platnumz, na pia hata wakikaa karibu unaona kabisa kwamba ni watu ambao wanaendana ile mbaya. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu tunaambiwa kwamba kwa kuwa Tanasha kwa namna moja ama nyingine hana matukio makubwa kama hawa baby mama wengine, na jinsi ambavyo alivyowapa heshima WCB kwa kuwazalia mtoto anayefanana kabisa na Diamond, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine unaona jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch ameshare kwanza birthday na Mama Dangote. Wamezaliwa siku moja, wamezaliwa siku moja, yaani Mama Dangote pamoja na Tanasha wamezaliwa siku moja. Kingine, Naseeb Junior pamoja na baba yake, mtoto wa Tanasha na Diamond, Naseeb Junior pamoja na baba yake mzazi Diamond Platnumz au Nasibu Abdul, ni kwamba nao pia wameshare birthday moja. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni nyota ambazo zinaelekeana sana. Au sio? Manake ni watu ambao wanafanana kila kitu. Kwa hiyo sifa au sio, na unyenyekevu walionao Tanasha na jinsi ambavyo team ya WCB, familia ya WCB, na niliwahi kukuambia kwamba Mama Dangote ndio mtu unaweza kusema ndio top pale. Diamond hawezi kufanya kitu chochote kile pasipo kumshirikisha mama yake. Yaani mama yake ndio kila kitu na ana nguvu kuliko hata Diamond mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye ana maamuzi ya nani awe na nani asiwe. Na hata mtu yoyote akileta za kuleta kwa Mama Dangote anaambiwa kabisa kwamba inabidi akae kando kwa maagizo tu ya Mama Dangote. Kwa hiyo sasa maagizo ya Mama Dangote yametoka kwamba yeye hamtaki Zuchu. Kwa hiyo amemchagulia mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Diamond akasikiliza maneno ya mama yake. Unaambiwa kwamba amepiga hadi magoti akimumsii mama yake na kusema kwamba yeye moyoni mwake anampenda Zuchu, lakini hana budi kusikiliza kinachopangwa na mamake mzazi. Kwa hiyo yani ni kwamba mama ameshamwambia kabisa, utake usitake, mwanamke ndio huyu hapa. Kwa hiyo katika wanawake ambao wanatizamiwa kwa ukaribu kabisa kwamba wanaweza kuolewa na Diamond ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari, lakini Tanasha inaonekana ndiye ana bahati zaidi pamoja na Mama Dangote kwa sababu ni watu ambao wamekaa kwa muda mfupi, lakini wameelewana kwa baadhi ya mambo, lakini pia hata Mama Dangote alikuwa na hisia siku moja Diamond aweze kumuoa Tanasha, lakini kwa bahati mbaya Diamond akarukaruka akaenda kwa Zuchu. Sasa baada ya kurukaruka kwenda kwa Zuchu, unaambiwa kwamba familia imekaa tena.
au sio? Wanarejea yale maamuzi ambayo kwa namna moja ama nyingine walikuwa wameyapanga kuyafanya wakiwa kule Kigoma. Mama Dangote origin yake ni kule Kigoma. Kwa hiyo kule Kigoma au sio, ni kwamba Diamond pamoja na familia nzima ya WCB walikaa chini wakabariki ndoa, na unaambiwa kwamba Tanasha alibadilisha dini kabisa kwa mapenzi ya dhati. Unaona hata Hamisa Mobetto anamuita Bi Aisha. Lile jina sio kwamba anaitwa tu au labda amelitunga, hapana. Lile jina alipewa kule Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mitaratibu na mambo mengine yalikuwa ni Tanasha aolewe na Diamond, na kila mtu alikuwa anajua hivyo kwamba Tanasha soon tu atakuja kuolewa na Diamond, lakini kwa bahati mbaya mitazamo ikaenda ndivyo sivyo, kila mtu akiwa na mtazamo wake. Lakini sasa tunaona msanii wake mwenyewe sasa Zuchu eti ndo anataka kuolewa na Diamond, kitu ambacho Mama Dangote amekataa katu katu, na unaambiwa kwamba Zuchu amekalia kutikavu, na endapo Diamond akiwa mwanamke mwingine, basi Zuchu karia yake ya muziki ipo katika sehemu mbaya, kwa sababu Diamond atakavyompiga matukio ni kwamba Zuchu inabidi aombe kuacha kazi Wasafi na kutafuta sehemu nyingine, na hiyo itamgharimu sana, kwa sababu inabidi afate masharti ya mkataba ambayo yamewekwa dhidi yake pale WCB kwamba huwezi kuchomoka bila kufata prosesi hizi hapa. Kwa mfano tunaona Harmonize alijaribu kuondoka, akaambiwa alipe milioni 600, au sio? Tunaambiwa, inasemekana japo sio kweli, ile tunaambiwa kwamba Rayvanny alitaka kutoka wakamwambia bilioni 2. Kwa hiyo akajifia kwa nitafilisika, nitauza kila kitu hadi boxer, nitatembea sina nguo. Kwa hiyo inabidi tu aendelee kutulia. Kwa hiyo anavyozidi kutulia na expenditure inazidi kukua. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo sasa Zuchu atafanyaje sasa? Mama Dangote ameshamkataa na Tanasha, inasemekana kwamba za ndani kabisa kwamba Tanasha kwa namna moja ama nyingine ndiye atakayekuwa mke mtarajiwa kwa Diamond. Zuchu apigwa chini, Mama Dangote amchagua Tanasha. Tanasha chaguliwa na Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine, yeye ndiye atakuwa mke halali wa Bwana Nasibu Abdul Diamond Platnumz siku za usoni. Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba vikao vishakaa. Kwa maybe lolote linaweza likatokea. Sina mengi ya kuzungumza. Kama una maoni basi shusha katika upande wa comment section. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.